Bwana Toroge, umetuita hapa, kuna mambo ambayo unasema unataka uzungumze na sisi. Kwanza hii lugha ambayo unaongea ni lugha ambayo unaongea, yani ni rafuzi ambayo unaongea kila siku ama ni hapa tu?
Hii ndio lugha yangu yani. Kwa sababu gani nikikwambia hivyo? Yaani mpaka nimefika kwa ita nyinyi, nimetoka kukaja huko mpaka kaja hapa Dar es Salaam hapa. Kwa sababu ya kutafuta maisha. Umeona?
Umetokea wapi?
Nyumbani huko Mtwara huko.
Mtwara.
Hela.
Umefikia kwa nani sasa huko?
Yaani bwana mimi nikipita kulalala tu, nikilala seli pale, kudaladala pembeni ya stand humu, njoo kutafuta tafuta maisha, wala sijui nilale wapi.
Juu ulale wapi? Na ilikujaje kwamba wewe uje huku Dar es Salaam? Au nani aliyekuambia kwamba uje huku Dar es Salaam?
Aha, yani maisha mpaka kufikia kuja Dar es Salaam hapa. Bwana wewe, mimi kutoka kwangu huko kukaja huko. Umeona? Nilikikuja kufanya fanya vibarua njiani humu. Nikasogea sogea mpaka sehemu moja alikiita pale Muholo pale. Kufika zangu Muholo pale, nikiona gari mbele imeandikwa Mbagala. Umeona? Nilikishazoea nyumbani huko. Nyumbani kuna gari kaandika manengina hizi, buti la nzungu, umeona? Kuchikusema gari hizi Mbagala. Huyu mzee Mbagala ni nani? Umeona? Nilikijiuliza Mulabu, Nsungu, umeona? Ngoja kwanza nifikirie kwanza mzee Mbagala nze nani? Nikikaa tena naona Mbagala nyingine makuja. Kidogo nakuja tena Mbagala. Ibidi kwanza mi niombe lift kwa masela mule mule bwana nisaidieni kufika kwa mzee Mbagala huko. Umeona? Njunga dandia ngoma ilikuwa double costa ile. Umeona? Njungaja mpaka Dar es Salaam hapa Mbagala rangi tatu hapa. Nikashuka kumtafuta mzee nani? Mzee Mbagala. Nikaona kutokana na biashara liko nazo hizi, huyu mzee Mbagala kwake ajira hata kulima sikosi, hata ajira kukaa langoni kwenye daladala hizi sikosi, umeona? Nikasema huyu mzee Mbagala atanisaidia, umeona? Kuchi kufika zangu Mbagala hapo, nikashuka ndo natafuta nyumbani kwake mzee Mbagala wapi, umeona? Nikazunguka nikaenda simu moja lakini nikaanza Kiburugu huko. Ndoko ndo kuna mzee Mbagala, hakuna. Nikatoka hapo mpaka nikaingia sehemu moja kita Kezaiani huko. Mzee Mbagala hakuna. Sasa kuna mzee mmoja akanielekeza kasala la Mbagala. Kuna mzee mwenyewe alikaa Mbagala, unakuta Mbagala kuu, yani ndio kina Mbagala wote wametokea huko. Nikafanya ngoja mimi niende kwa Mbagala kuu huko. Ndio nitakuta mpaka ndugu zake, mama zake, babu zake hadi makaburi. Umeona? Kwenda huko Mbagala kuu, nilikiuliza jamaa, nilikimuuliza mzee Mbagala. Mimi nasikia hapo mzee Mbagala ana ajira nyingi Dar es Salaam hapa. Umeona? Ndio kutafuta tafuta mzee Mbagala, ambaye bwana hilo jina tu la biashara, lakini mimi nikasamini mpaka nihakikishe mzee Mbagala huyu nani? Mbona yuko vizuri? Umeona? Basi nikatoka nilipatoka kwa Mbagala kuu nikakaa kama siku tatu nikilala nje tu stendi pale barabarani pale. Umeona? Nikikaa nikiomba majita bana nisaidiane ugali mimi nakula, nikiomba ndugu zangu masela bana nisaidieni hiki wananisaidia, ila watu wa Dar es Salaam wana roho nzuri bana Sana.
Halo nzuri.
Yaani watu wa Dar es Salaam ni mtu anakupa ugali hata kama hujafanya kazi bana. Akaomba omba pale majita sasa kwa sababu anajua mimi mtu wa kukaja huko. Nilivyokiongea akanachekelea bwana huyu msela huyu ametoka nyumbani huko. Huku Dar es Salaam hapa ndio nawaelezea sasa watu wamefurahi sana umeona? Kama kanifanya kama wakinijoke vile. Umeona? Mimi nikasema kwani majita chani mbona imekuwa hivi? Umeona? Nyinyi ndugu zangu nimekuja huku kwa Mzee Mbagala. Sasa naambia Mzee Mbagala hapa katoka. Umeona wakinizungusha zungusha mara hivi mara hivi, nikatolewa huko Mbagala kuu huko kwa Mzee Mbagala, ile ambapo Mzee Mbagala hata kama kutokea ndio umetokea huko. Mbagala kuu ndio Mbagala wote ndio Mbagala anatokea huko. Nikatoka huko kutafuta tafuta, nikakutana na Msamaria mwema mmoja akukaja akaniambia bwana wewe, hii Mbagala sio mtu, Mbagala ni jina tu la biashara ili.
Wewe ulikuwa unaamini Mbagala ni mtu yani?
Yaani nilivyotoka kukaja huko nikasema Mbagala huyu atakuwa mtu bwana wewe. Ngoja mimi nikaongee naye anipe biashara, anipe diwaka. Hata kukaa langoni masuala change change najua 500 nauli 400 na katika 500 rudisha 100. Akinipa buku narudisha 600, umeona? Hapo nikaelewa elewa nikasema ngoja nikombe ajira, maisha yenyewe magumu, kazi kulima vibarua tu. Umeona?
Maisha bila kumjua kwamba Mbagala ni mtu gani. Yaani maisha ambayo ulifika Dar es Salaam umesema kwamba ulikuwa umefika tu unalala stendi. Stendi pale bwana kuna mambo mengi. Kitu gani ambayo kishawahi kukutokea stendi ukaona Dar es Salaam sio nzuri kabisa?
Bwana wewe Dar es Salaam bwana kuna wajomba wa kazi hao. Wenzetu wale wenye maandishi sita. Yaani bwana wewe wale wanakodoli hatari. Yaani bwana mimi nikilala stendi siku moja nikisikia buti kumgongo hapa. Kwatu chani.
Mbona hivi mzee unanipiga bila sababu? Mtu tu kaja kilaia amevaa kama wewe. Akamwambia mimi polisi. Sasa polisi wewe ulikuja hapa, polisi aina gani? Mbona mimi sikuelewi? Umeona? Sijakaa vizuri, ameninyalula nywa, akanitaka gari lao kule. Chui mpaka selo. Wamenikandawila, wamenikodoli huko. Sasa nikiuliza kwani njomba mbona mnanipiga? Mimi nikifanya makosa gani mimi? Umeona? Mimi ni malala, mimi ni raia mwema. Nikaonyesha kitambulisho cha kupigia kura na kitambulisho cha uraia pale. Umeona? Nikamwambia mimi raia, nimetoka nyumbani kuja huku kutafuta ajira. Wakaniambia mimi msululaji. Nikamwambia msululaji kivipi wakati mimi nimelala hapa? Kwa nini mtu anazurura si anatembea? Umeona?
Ulikuwa umelala.
Mimi nilikuwa nimelala pale kwa stand pale rangi tatu hapo. Wakanichukua kanipeka matarubai, wakanipa kazi ya kumwagilizia maua siku 7 pale. Umeona? Ile siku mimi sisahau bwana yeye. Katika siku zote ile siku kwangu ilikuwa changamoto ile.
Ukaja ukajua kwamba Mbagala sio mtu, Mbagala ni sehemu tu. Ulivyojua ulijisikiaje kwanza?
Yaani nilijiona shamba tu. Yaani nikajiona kama mtu alikipotea kwao. Yaani kitu kingine kuuliza bwana kinafaa sana. Mimi nilipopanda gari nikamwambia sitaki lolote wala mtu wote asiniulize, mimi naenda kwa Mzee Mbagala. Umeona? Sasa vipi kishuka Mbagala? Sasa nikiuliza nyumba yake hii. Umeona kila nyumba nagonga na nitimua la tu. Toka we mwizi nini? Sasa nikakaa chini kuuliza watu kwani Mbagala hasa kuna Mbagala nyingine kama kuna Mbagala kubwa yao njoo akita Mbagala kuu. Nikasema huyu Mzee Mbagala atakuwa anakaa huko bwana yeye. Ngoja nibuke kwa Mzee Mbagala huko. Uende kanjua, umeona nikapata ajira kwa sababu hizi kazi alikuwa nazo. Hata hapo Mbagala kwenye nilivyoingia nikakuta gari. Shaza ni kila gari kiandikwa Mbagala, kila gari Mbagala. Umeona? Sasa tatizo kumaki huko. Nyumbani kwa Maningina hisi, unajua Maningina hisi ndio bosi. Na Mbagala mimi nikajua huko Mbagala njo bosi. Sasa Mzee Mbagala huyu, Mzee Mbagala huyu wapi? Umeona bwana? Sasa kucha kutafuta na kuja kwamba Mbagala bwana hili jina tu la nji hili bwana.
Umejua sasa Mbagala sio mtu, maisha yaliendaje?
Baada kujua Mbagala sio mtu, maisha ibidi sasa nibadilike sasa. Katika maisha kufikiria napata ajira, yani nafikiria maisha natafuta ajira. Umeona? Sehemu nyingine. Kwa sababu nikijua nikifika nyumbani kwake hata kesho mimi ananikabidhi kutoka nilipotoka huko mpaka nafika kwake nimetoka mbali. Umeona ni muungaunga ni. Yaani nimestawai mpaka kwenye double costa nimestawai. Umeona kimya. Umeona?
Ikaweje sasa, yani umepanda kwenye costa afu hujalipa chochote.
Yaani nimestawai nikajifanya mimi bubu wala sielewi lolote ile, kila mtu akimuuliza tu mimi ndio ananitazama tu. Bwana wewe vipi chani? Mimi natoa macho tu, umeona? Yaani sielewi moja la mbili yani. Mpaka nafika Dar es Salaam, huyu shamba tu achana naye, mimi nje nikashuka pale. Kitu cha kwanza nimemkuta nshikaji akitembeza tembeza nguo mkononi. Nikamwambia bwana wewe mimi hapa sitaki lolote, nataka kwa Mzee Mbagala. Akamwambia bwana wewe mimi mgeni wa kukaja huko. Labda kwa Mzee Mbagala ulize masela wengine huko. Sasa nje kuingia kwa wauna akanipoteza na akanichukua akanipeka Mzee Kiburugwa, wakanichukua sio Mzee Kizuiani, sijui Kibunde maji, mpaka nikakutana na mzee mmoja mkubwa mkubwa, akajua mzee Busara, ambaye mzee mwenyewe aliki Mbagala, sasa ile ikatokea Mbagala kuu imetoka huko. Njo Mbagala labda huko. Umeona mimi nje kuchukua nikapanda boda boda nani pale bajaji kwenda kwa Mzee Mbagala huko Mbagala kuu. Kunitafuta, nikajua nikisema kifika kwa Mzee Mbagala nitamuelezea matatizo, lakini nikute mpaka nipata huko nikatoka huko. Mpaka kufika hapa nitapata jela. Umeona? Sasa kufika pale nako ananizungusha tu. Sasa mpaka nakuja kugundua kumbe Mbagala bwana mji tu kama mji mwingine, kama unavyosikia Tandahimba ni wala Masasi, kama kule kwetu na nyumbu huko.
Wewe umetokea sehemu gani huku kusini?
Yaani sehemu ya kusini ilikotokea mimi huko Masasi, sehemu moja ikitanda nyumbu huko.
Nyumbu.
Hello. Njuku kaja huko, maana kutoka pale ingia Mtambaswala tunatambuka zako huko kenda Tabombeki huko. Akina Bilton Obote huko napotea potea huko.
Hayo majina hivi unajua yameanzeje anzeje au wewe mwenyewe umeyakuta tu?
Yaani ukisikia Obote akisikia Thabo Mbeki au mawaziri mikuu zamani kwa South Africa, Msumbiji hako, umeona? Kina Bilton Obote huko, Msumbiji Afrika na huko mbele South Africa huko.
Ikaweje sasa mpaka sehemu hizo zikaitwa majina ya watu wa huko?
Hayo majina yani nikisema watu ndio kama Tanzania ulikiulizwa labda rais wa kwanza akasema Nyerere. Umeona? Ndio kama huko kisekena unasikia kama alikuwa waziri mkuu wa kwanza Afrika Kusini au alikuwa waziri mkuu wa kwanza Msumbiji, umeona? Ndio watu kama hao. Nilipotokea ndio nyumba tokea huko kuja kuvuka Mtambaswala nikaingia TZ hapo. Ndio nyumbani, yani kusema babu kuja huko ndio nyumbani, mimi nikazaliwa hapo, ndio ni Tanzania tena nikasema kwetu hapo na nyumba hapo. Umeona?
Sasa umejua kwamba mzee bwana Mbagala so mzee ambaye ulikuwa unamfikiria yeye, ni sehemu tu. Ukasema ukaanza kutafuta kazi. Kazi gani ambayo uliipata?
Yaani kazi nilikipata mimi ya kwanza katika biashara zangu bwana wewe. Nikajiingiza masuala ya ufundi, kusomea somea ufundi ya kutengeneza tengeneza magari haya. Kwa sababu kichanitoa huko si gari, nikasema kwa sila zangu mimi naingia kwenye haya magari haya. Umeona?
Uyatengeneze.
Ndio haya anadili nao kwa sababu haya amenitoa huko mpaka kunileta huko nikatabika huko. Nikacheza mkongoto siku 7. Yaani asubuhi ukisema fanda nataka chai konzi. Nataka ugali basi anakutia buti. Umeona? Akasema haya magari yakinitoa huko njoo kuleta huko mimi ndio nadili nayo. Ili niweze kurudi nayo nyumbani huko.
Kwa mpaka sasa hivi wewe ni fundi magari.
Yaani sasa hivi mimi nitamu, yani hata huyo mtu za Dar es Salaam nchumba tu. Yani mimi nilipokuja hapa, yani nilikuwa na hasira. Yani nikafanya jambo kwa hasira. Yani moyoni kwangu kabuka jambo ambalo zito katika kazi hii mpaka nikaielewa vizuri tu. Umeona?
Mikoa mingapi ambayo umetembea Tanzania?
Yaani bwana wewe, tukiacha hapa Dar es Salaam hapa na kuacha huko Mtwara nilipotoka huko. Bwana mimi nimetembea mikoa mingi bwana.